Ya kwanza ya husnul khatima, ma rawahu Abu Daud an Muadh ibn al-Jabal radiyallahu anhu بإسناد صحيح صححه شيخ الألباني رحمه الله تعالى وغيره من العلماء والمحدثون. حديثه يا معاذ بن جبل الذي رواه أبو داود وغيره، أنا سيمة تومي عليه الصلاة والسلام: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله ما الجزاء؟ دخل الجنة. Kwa hivyo alama ya kwanza ya husnul khatima ni Muislamu anayesema la ilaha illa Allah anapoondoka ulimwenguni. Hii ni alama ya kwanza. Kwa hivyo katika sakaratul maut, mtu anapokata roho, Mwenyezi Mungu akimpa tawfik na Mwenyezi Mungu akimletea tawfik na uwezo wa kuweza kutamka la ilaha illa Allah, hiyo ni husnul khatima. Na katika kauli ya wanazuoni wa tafsir, hii ni mojawapo wa tafsir ya neno lake Allah Azza wa Jalla aliposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya, ndio hii, wa fil akhirah. Na anapoingia katika akhirah Mwenyezi Mungu anakupa tathbit. Hii inaitwa tathbit ya kwanza, unaweza kusema la ilaha illa Allah, na itakayokusaidia kusema la ilaha illa Allah si kitu kingine bali ni amali yako na iman na istiqama na roho na moyo wako ulikuwa namna gani katika ulimwengu huu. Ulikuwa ni moyo uliokuwa na iman au ulikuwa ni moyo wa unafiki, au ulikuwa ni moyo uliojaa amradh wal fujur, maradhi ya kila aina, maradhi ya husda imo, maradhi ya ghadab imo, maradhi ya chuki yamo, maradhi ya bughdha yamo, kila aina ya maradhi. Unataraji vipi Mwenyezi Mungu akupe tathbiti? Unataraji vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuletee tawfik na uwezo wa kusema la ilaha illa Allah iwe ni kalima yako ya mwisho, ili hali hukuishi wala hukusimama juu ya istiqama katika ulimwengu huu? Hii ni alama ya kwanza. Kwa hivyo yule anaondoka ulimwenguni na kukata roho akisema la ilaha illa Allah, hii ni alama ya kwanza ya husnul khatima, kama jaa fi sunani Abi Daud min hadithi Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Alama ya pili ya husnul khatima ni kijasho kinachotoka juu ya bapa la uso. Mtu anayefariki ukimwangalia katika bapa la uso ana jasho latoka. Hiyo ni alama ya husnul khatima. Rawa al-Imam Ahmad fi al-Musnad an Buraidah ibn al-Husayb بإسناد صحيح أنه زار أخا له في خراسان. Huyu bwana anaitwa Buraida ibn al-Husayb, siku nyingine alikwenda kumzuru ndugu yake katika Uislamu kule mji unaoitwa Khurasan. Waqad kana fi marad al-maut, na alikuwa katika marad al-maut, maradhi yake ya mwisho kuondoka ulimwenguni, maradhi ya uzito ambayo kwa sababu ya maradhi hiyo aliondoka ulimwenguni akawa ni maradhi ya mwisho. Falamma raah, alipomwona huyo Buraida, yeye ni sahabi, raa ala jabinihi araq au raa araqan ala jabinihi, aliona jasho juu ya bapa la uso wake. Faqal, Buraida akasema Allahu akbar, alipiga takbir pale pale akasema Allahu akbar, fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul almu'minu yamutu bi'araqil jabin. Mu'min katika alama yake ni kuwa yuwafa, yuondoka katika ulimwengu huu akiwa anatoka jasho juu ya bapa lake la uso. Wanasema baadhi wanazuoni wa sharhi hadithi hii, walifanyia sharh hadithi hii, miongoni mwa maelezo ya maneno haya Ni kuwa lile jasho, kile kijasho kinatoka kutokamana na ule uzito wa ile sakarat, ile sakaratul maut. Na ile sakaratul maut yenyewe na ule uzito wake kama tulivyoutaja katika hizi ahadith zilizopita, yenyewe inakuwa ni takfir li sayiat, inaondoa na inafuta baadhi ya madhambi ya yale muislamu aliyoyafanya. Yale mazito yanampelekea min almuana na min ashidda wa min ghamrati almaut mpaka anatoka na kijasho. Inakuwa ni alama ya mu'min kuondoka katika ulimwengu huu bihusni alkhatima. Hii ni alama ya pili ya husn alkhatima. Alama ya tatu ya husn alkhatima, tukimalizia sababu ya wakati, marawahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad wa at-Tirmidhi fi al-Jami' bi isnad sahih صححه الشيخ الألباني في صحيح الجامع وغيره من العلماء أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، كما متومي عليه الصلاة والسلام أمسيما، وهو حديث عبد الله ابن عمر، أنا سيما ما من مسلم، هنا علامة ya tatu ya husn al-khatima, ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله من عذاب القبر. Muislamu yoyote anayeondoka ulimwenguni siku ya Ijumaa au usiku wa Ijumaa, isipokuwa Muislamu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga na atamuondolea adhabu ya kaburini. Anayeondolewa adhabu ya kaburini ni mtu mwema au si mtu mwema? Ni mtu mwema, min ahli aljanna. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni alama miongoni mwa alamat husn al-khatima. Anayekufa siku ya Ijumaa au usiku wa Ijumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ni mu'min Muislam anamuondolea adhab al-qabr, adhabu ya kaburini. Al-hadithu fi al-Musnad wa fi Sunan at-Tirmidhi biisnad sahih. Haya ndio mambo makubwa yanayopatikaniwa katika siku ya Ijumaa au usiku wa Ijumaa kupitia kwa maneno ya Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Naona wakati umekwenda, na haya tuliyotaja ni baadhi ya alama zilizothubutu sahih miongoni mwa alama za husn al-khatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atupe husn al-khatima na tuondoe katika ulimwengu huu bikalimati la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Baadhi ya ikhwa jana walikuwa
نور على نور.